Ndo mzungu wa mchongo, mzungu wa mchongo. Kuna ucheshi, utapeli na uongo mundani. Awe huyo ndo mzungu wa mchongo, mzungu wa mchongo. Utacheka hatari, vituko burudani. Awe huyu mzungu, mzungu, mzungu anatembea kwa miguu, mzungu wa mchongo. Huyu mzungu, mzungu, mzungu mweusi kama mimi tu, mzungu wa mchongo. Awe usoni kama mgongoni.
Kule Ulaya Marekani kuna opportunity kubwa sana ya Watanzania kwenda kule na kufanya kazi.
Kazi.
Ya unatoka hapa unakwenda kule unapata ajira, then unalipwa mapound dollar milioni nyingi sana. Not per day, per second.
Yeah. Sema.
1 and 50 MB per second unalipwa pesa. Can you imagine?
Okay.
So nikaona this is good opportunity for us. Imagine milioni 200 unalipwa per second.
We, tai hatuheshimiani wewe. Simfanye mimi kama mtoto mdogo.
Kitu ambaye hujaelewa, akitoka Mungu anafata mzungu. Ndiyo maana kwenye neno mzungu ukitoa zedi inabaki Mungu. Kwa hiyo wazungu, sisi kama wazungu, sisi ndio tunatengeneza hela. Dola tunatengeneza, tunatengeneza pound, tunatengeneza euro, tunatengeneza hiyo kwacha, tunatengeneza KTZ, tunatengeneza Oxford, tunatengeneza Bambucha. Kwa kupewa wewe milioni 200 per second ni kugusa.
Mbona kwa mgomvi kila siku unampiga mkeo eh? Mtoto wa watu mzuri unaenda kumfuja, maana yake nini? Ndoa hivi hivyo, mtaani ubabe fanya mtaani, sio mpaka kwa mkeo. Mwanamke apigwi kwa ngumi, mwanamke anapigwa kwa kanga, sio magumi. Ukitaka kumpiga na dukani kamnunulie kanga doti 3 doti 4, mpe mkeo, sio kumpiga.
Yule mwanamke ana tabia mbaya, ana tabia mbaya tena ni mbaya kweli kweli yani. Yaani kila dakika anaharibu, kila dakika anabananga.
Ana tabia gani? Anakujua kitandani?
Bora hata kama ningekojua kitandani mamangu, tungekuwa tunatoa nguo tunaenda kuanika nje.
Kumbe tabia gani zinazokuuzi wewe mpaka unampiga piga ovyo?
Mamangu mimi unanijua. Mimi sijawahi kumkanda mtu pasipo kunikosea. Sijawahi kumkanda mtu pasipo kunifanya chochote kile kibaya. Nishamkuta na wanaume zaidi ya mara tatu mara nne.
Tabia gani? Wanaume
Ndio nakupanga hivyo sasa. Nimeshawahi kumkuta nyumbani kwangu anaongea na wanaume. Baby, mimi nakupenda sana, hakuna zaidi ya wewe. Mimi nasikia.
mkeo huyu mkeo
Huyo huyo unayemjua wewe na unayemtetea hapo huyo huyo. Haya mamangu, kweli kwa tabia hizo nishindwe kumkanda?
hapo lazima mkande tena, mkate hata miguu hata mguu mkate, kwa sababu hana adabu, hana heshima. Mimi namtetea, kumbe mkwangu wenyewe kumbe hana maana zozote. Sasa hivi maradhi mengi, anashindwa kutulia kweli. Yaani anapiga simu mpaka nyumbani kwako na wanaume. Ah, huyo si mwanamke, sina haja naye.
Kwa hiyo wewe unatakaje?
Wewe ukuwe nini ile coordinator.
Ndio nini?
Coordinator kwa Kiswahili sijui wanaita aje. It means ili no.
Yaani mlipa kodi au?
Ili tu wapate watu tuwapeleke kule wakaajiriwe, then sisi wewe unalipwa pa pasenti.
Yaani wakala wa wafanyakazi
Something like, yeah, something like wakata, wakara, udalale.
au dalali wewe, dalali wa watu.
Yes. Yeah. Because there are a lot of money.
Okay, elewa sasa.
So my uncle gave me opportunity to find a lot of people and go abroad
Okay.
na kufanya kazi na kulipwa pesa mingi. So nitafutie watu na
Sasa kuelewa
unapata visa, unapata passport, unapata makabrasha, purchasers, unchasers, brochures, unapata Photoshop humo, unapata ATM machine, unapata printer, binoculars, photosynthesis, zote unazipata kwa milioni 1.
mpaka photoshooting.
Photoshoot, no, sio photoshoot. Photo lab unapata. Okay. Photo lab. Kwa hiyo milioni 1 alafu unafika kule unapata kazi directly. Wewe unapata 30%, 30% ya 100. Kama milioni 1 wewe unapata 300,000.
Sawa. Tatu.
Huoni utakuja kuwa tajiri?
Basi hapo nimekuelewa. Kwa hiyo niwe dalali mimi.
From now
Okay, mimi kuelewa.
you are going to be a coordinator.
Kula leki mimi dalali.
Na ukisema dalali kibongo bongo hai make sense. Just say coordinator.
Terminator.
Not a terminator. Photometer, thermometer.
Coordinator kula leki tunapiga mawe.
Yeah. Kika tutapiga mawe kura reki.
Kula leki.
Ha. Kibongo itatu shangaa.
Charles Tiger.
Shaz Tiger.
Charles Tiger.
Platinum.
Sio platinum, sema mile
Mide Platinum. Yeah.
dalali wa kimataifa
Tunatoboa, fanya hivyo tunatoboa.
watanikoma.
Mzungu wa mchongo huyo huyo ameingia bongo huyo huyo, utapeli uongo huyo, ananivunja mbavu mpaka nyongo. Mzungu wa mchongo.
Wewe njoo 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 njoo. Kuja.
Anko, anko, ushaharibu anko, mimi nawahi anko.
Kuja. Naharibu? Wewe mzima kweli wewe? Mimi naharibu nini?
Mi kuna sehemu naenda anko, nimechelewa.
Ndio naenda kwa hiyo nani wenu eh? Bwana Mchongo.
Nani anko, mchongo gani?
Sijui dashi dashi gani Mchongo.
Mchongo gani anko? Mi nasikia tu mzungu wa mchongo, sasa mchongo wa nini?
Tulia. Huyo mzungu wa mchongo ndio kwa mpango naye. Nafikiri sasa wewe pia mwenyewe umenisahau. Haya majengo tutagawana. Mzungu ataamua kurudi kwao au kwa mara ya kwanza akaijue Muhimbili. Munchwari watu waingiingii tu kule kutembea. Nitagawanya vipande vipande vya huyo mzungu wenu. Haiwezekani wewe usome alafu bado eti uende kwa mzungu. Asiyesoma aende kwa mzungu. Wewe kwa mzungu wafanya nini? Mimi nimekusomesha kwa gharama. Mimi nimekufanyia kila kitu. Hangaika mama. Juu chini, chini juu. Wewe endelea tunao mzungu wako. Lakini ambacho nakwenda kumfanya huyo mzungu, dunia itanishangaa. Sio diwani, sio meya, sio nani.
Lakini anko, huyo mzungu wako hahusiki chochote.
Nimesema hivi, kama uamini mimi mzungu nitamfanya nini? Ni leo sasa. Wewe na kusonga na kupakua mzungu na kwenda kumla. Wewe siuelewi kama hizi ni gharama zinaendelea hapa. Kupanda dadawa, kurudi nyumbani, madaftari, kalamu, eh? Elimu na binua binua tu mama. Binua eh? Sasa nasemaje? Pita hapa. Niko hapa. Pita. Shuba miti. Anajitia zumbukuku ulimwengu uko huku. Nenda kwa huyo mzungu wake sasa. Huko ndo kila kitu kitajulikana. Nikisha kwa mzungu.
Tulia hapo. Tulia kama moja.
Ngoja basi.
Fanyeni kazi yenu.
Ngoja kwanza, kaa vizuri.
Mpe huyo.
Unataka kunibaka?
Nyamazeni. Akubake nani? Anza naye.
Kwanza nataka kukuuliza wewe, si uliweza kutumia vya bure? Sasa namwambia atumie na hivyo hapo tuone.
Shoga, wewe hivi wewe wakujifanyia unajua kukopa wewe? Eh? Unajua kukopa? Wewe umetoka mjini umekuja kukopa. Sasa leo umeatimba.
Sasa ngoja, mbona unanichamba kichwa hivi?
Unakopa wewe. Nyamaza wewe.
Nichambeni kinge.
Wewe
Basi basi. Basi kwanza nisamehe.
Yaani unapokuja kukopa, unakuja
Unaninyonga.
Yaani hapa anasololwa.
Mnaniua. Watanzania mnakuwa sio wakarimu.
Chukua simu, chukua simu. Chukua simu yako.
Ngoja.
Timba kikopo.
Ngoja kwanza.
Unanisikia, unanijua, unanisikia.
Hiyo shati ni ya Mide.
Kuweni huyo. Tulia, mida tumjui.
Hiyo shati ni ya Mide.
Mida mida.
Kule umekula wewe, unasingizia mide.
Nichamba Kizaramo na Kiswahili, wangenichamba kwa Kiingereza. Sasa wamechojoa nguo zangu zote, shati ya mide. Tamwambia nini? Ningekuwa jini ningeruka ile shwi fu, nimefika sioni kazi. Sasa hapa hii aibu naanzia wapi? Kura reki. Sasa hapa napiga troti moja hatari sana.
Huyo mzungu bwana, mzungu wa mchongo ana vituko sana. We, mzungu wa mchongo, hebu tazama, hebu tazama, mzungu wa mchongo. Visa, mikasa, utapeli, tamaa, usaliti, ucheshi umetawala sana. Mzungu wa mchongo huyo huyo ameingia bongo, huyo huyo, utapeli, uongo, huyo ananivunja mbavu mpaka nyongo. Mzungu wa mchongo, huyu mzungu bwana, mzungu wa mchongo, awe ana vituko sana. Mzungu wa mchongo, hebu tazama, mzungu wa mchongo.